Naona kuna maneno, naona kuna maneno. Basi waungwana wa Narok, leo mimi nimefika hapa Narok kwa mambo matano ya muhimu sana. Asubuhi ya leo tumefungua soko kule Suswa, tumefungua soko ingine kule Ntulele. Tuko na soko 12 tunajenga hapa Narok kwa biashara ya wanabiashara wa Narok, na vile vile kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu ile mazao yao kutoka shambani isiharibike, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata bei ya sawasawa kwa ile mazao yao. Tumekubaliana jameni? Hii mtu ya lori anaweza kuondoka kidogo, ndio wananchi wakuja hapo. Wewe mtu ya lori, songa kidogo, songa mbele, ndio wale wananchi wako huko nyuma wakuje hapa karibu. Songesha lori, songesha lori, si ndio? Si namna hiyo? Basi mimi nataka niwaambie watu wa Narok, nilikubaliana na wamama wetu wa mama mboga ya kwamba tutawatengenezea masoko, hawatakuwa wanauza kwa jua ama kwa mvua ama kwa matope ama kwa vumbi, mahali hakuna maji. Sasa ndio tumepanga hizo soko, na sio soko 12 peke yake, soko 250 tayari inajengwa katika taifa letu la Kenya. Narok hoye! Jambo la pili, mimi nimekuja Narok hapa kwa sababu wakati wa uchaguzi tulikubaliana na nyinyi, lazima mambo ya Mau tukamilishe, si ndio jameni? Hii Mau, forest ya Mau imefanyiwa siasa miaka nyingi, si ndio? Na niliwaambia wale walikuwa wanatuambia ya kwamba William Ruto akichaguliwa atajaza watu Mau, mimi nataka niwaaibishe siku ya leo. Tunaelewana? Kwa sababu ilikuwa ni porojo na uongo na utapeli. Mimi nataka niwaambie ya kwamba leo nimekuja hapa na title deed ya Mau Forest ili tukomeshe ile mjadala ya Mau Forest, tukomeshe uhasama, tukomeshe ujanja. Mau Forest sasa tutapatiana title deed kwa niaba ya